Wakala wa Majengo Tanzania TBA imeendelea na zoezi la ukarabati wa nyumba za watumishi wa umma ambapo kwa jiji la Mwanza hadi sasa nyumba 302 zimefanyiwa ukarabati. Akizungumza na wanahabari jijini Mwanza, huyu hapa mkurugenzi wa idara ya milki Saidi Mndeme akieleza kwa kina juu ya utekelezaji wa programu hiyo.
Tumekuwa na dhamira ya dhati kabisa kuhakikisha tunaboresha mazingira ya ukazi wa watumishi wa umma katika nyumba ambazo wamekuwa wakikaa au wakizitumia kwa muda mrefu. Wakala wa Majengo Tanzania TBA kama unavyofahamu, tokea kuanzishwa kwake mwaka 2002 tumekuwa na nyumba na majengo mengi ya serikali ambayo yako chini yetu, lakini yamekuwa hayajapata fursa ya kufanyiwa ukarabati mkubwa. Kwa hiyo hivi karibuni tumekuwa na mpango maalum wa kuhakikisha tunakarabati na kuboresha nyumba zote zilizoko chini ya Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Tumeweza kuona maeneo mbalimbali kama Dar es Salaam tumekamilisha majengo yote, yamekarabatiwa vyema, yamepigwa rangi za wakala, yamewekwa nembo ambayo inaainisha sasa kwamba hizi ni nyumba za serikali zilizopo chini ya Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Tumefanya vivyo hivyo Dodoma, tumekarabati maeneo yote, yamewekewa nembo ya wakala, na tumeendelea kufanya jitihada hizo katika maeneo yote, na katika mkoa wa Mwanza pia tumefanya jitihada kubwa sana. Mpaka sasa ninavyoongea, takriban nyumba 302 tayari zimefikiwa na hii programu yetu ya kuboresha nyumba ambazo zinatumiwa na watumishi wa umma. Kwa upande wa Mwanza naweza nikaongelea baadhi ya maeneo ambayo tumefanya ukarabati huu mkubwa ambao umehusisha maeneo mengine. Mfumo wa maji taka imekuwa ni changamoto nyingi, watu wanakaa katika mazingira ambayo si salama sana hasa kiafya, kama mifumo hii inakuwa ina changamoto. Lakini upande wa rangi, upande wa mapaa pamoja na kuweka nembo sasa hizi za wakala ambazo zinathibitisha kwamba hizi ni nyumba za serikali sasa. Kwa hiyo tumefanya katika eneo la Isamilo, pale tuna jumla ya mabloko 4, lakini kati ya haya mabloko 4 jengo moja liliungua kabisa kipindi cha nyuma, lilikuwa halifai, ambalo pia limekarabatiwa vyema sasa, na watumishi wanakaa kwenye mazingira mazuri. Pale kuna jumla ya familia 24 ambazo zimenufaika na ukarabati huu. Lakini tumekuwa na eneo jingine la Mkuyuni. Mkuyuni tuna magorofa pale. Kwa sasa tumeshakamilisha ukarabati wa magorofa 10. Lilikuwa linafahamika kama eneo la magorofa machafu, lakini sasa hivi hali imebadilika kabisa. Majengo haya yamekarabatiwa vyema, yamepakwa rangi za wakala na tunaendelea na taratibu za kuweka nembo za wakala ili yaweze kutambulika vyema kwamba hayo ni majengo ya serikali ambayo yako chini ya wakala wa majengo. Lakini tuna eneo la Ghana, tuna eneo la Ghana Quarters. Kumekuwa na changamoto nyingi za mifumo ya maji taka. Mimi nimekulia kidogo hapa Mwanza, maeneo ya Ghana pale maji taka yalikuwa yanatiririka kabisa, lakini tumefanya kazi kubwa na tuna mabloko mengine 4 eneo lile yamekarabatiwa vizuri kabisa, yamepigwa rangi na yamewekewa sasa nembo ya wakala kuainisha kwamba sasa haya ni majengo ya serikali chini ya wakala wa majengo Tanzania TBA. Lakini sio tu hapa kwenye maeneo ya hapa mjini, tumefanya wilayani pia. Kwimba tumekarabati eneo lenye jumla ya nyumba 61, ni haya maeneo ya quarters. Kulikuwa kuna changamoto kubwa sana ya mifumo ya maji taka. Lakini tuna Magu tumekarabati eneo ambalo lina jumla ya nyumba 30 ambalo pia lilikuwa lina changamoto nyingi. Lakini na Ukerewe pia na Nsio pale jumla ya nyumba 30 pia tumezifanyia ukarabati na mifumo ya maji taka sasa imerekebishwa kwenye hali nzuri. Kwa hiyo kiujumla kwa mkoa wa Mwanza tumefanya jitihada kubwa ambazo pia tunaendelea nazo kuhakikisha tunaendelea kuboresha mapaa, tunaendelea nyumba zetu kuziboresha kwenye mandhari na muonekano ili wakazi wetu na watumishi wa umma wakae kwenye maeneo ambayo kimsingi yatasaidia utendaji wao wa kazi pia huko katika maofisi.